Kuzidiwa na wateja. Unajua mara nyingi wafanyabiashara wanalalamika wateja hamna. Ila mwendokasi
Yaani hiyo ni biashara inayokufa kwa kuzidiwa na wateja. Tumsikize kwanza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam katika ziara yake pale katika kituo cha Kimara. Jana hiyo.
Okay.
Mkataba wenu unasemaje kuhusiana na kubadilisha haya magari?
Kubadilisha?
Kwamba yatadumu haya magari mpaka miaka 20, 30, Watanzania wakiwa wanaumia na wananyeshewa na mvua kwenye magari? Au mkataba wenu ukoje?
Hapana mkuu. Mkataba wetu ilikuwa ni miaka 9 na ndio maana sasa hivi uongozi umejiandaa kuagiza mabasi mengine kwa ajili ya kuja kurescue.
Sasa haiwezekani mkaagiza mabasi wakati mabasi haya yanavuja humo ndani. Simlete mabasi mengine tangu mwanzo. Yaani magari sasa hizi yanaharibika, Watanzania wanapiga makelele, wanatukana serikali. Ninyi mpo mlioshinda hiyo tenda. Mnasubiri mpaka gari linyeshewe ndani, livunje mavioo kila kitu. Ninyi ndio muagize mabasi. Hiyo si dharau kwa Watanzania?
Hapana Mheshimiwa Rais.
Hivi tukisema kwamba mnafaa kuendesha tena hiyo huduma, mnafaa nyinyi DART, UDART?
Mkuu, samahani.
Kwa sababu sasa hivi hii mwendokasi imepoteza hata ladha. Mtu mwenye tai yake na kila kitu hawezi kupanda tena mwendokasi. Watu wanaingilia madirishani kwa sababu huduma zenu zimekuwa mbovu na kila kitu. Na Watanzania hao wanalia kila siku. Watu wanatakiwa kuwahi makazini. Na haya mkuu wa wilaya amekuwa akilalamika kila mara, anahangaika na mpaka kuna kata alipropose labda tuingize mabasi mengine, lakini tukaogopa tena kwamba tunaweza tukaua watu kwa sababu ya direction ya hii milango ya mabasi. Kwenye video clips nyingi zinazotembea watu wanaingilia madirishani. Video clips nyingi zinazotembea magari yameharibika barabarani. Video nyingi zinazotembea watu wana kadi wamesimama kwenye vituo vya mabasi na mabasi yanafika yamejaa na kadi zao zina pesa. Lakini pia video clips nyingi zinatembea magari yanavuja, watu wananyeshewa mvua ndani, wameshika miavuli ndani. Hiyo ndio adhima Mheshimiwa Rais tunakoelekea.
Hapana Mheshimiwa, ndio maana maandalizi yanafanyika Ndio maana maandalizi yanafanyika makubwa kwa ajili ya kuongeza mabasi.
Sikufuja mali za Watanzania hapo. Yanafanyika makubwa kwa sababu ya failure. Maana ni kwamba tunabuni how kwenda mbele kwa sababu mmefeli. Sasa tukienda kwa mfumo huo, nchi haiwezi kuwavumilia. Ndio maana mimi nimeamua mapema. Inatia hasira na lazima pia muwajibishwe kwa sababu mnafeli katika kuendesha huduma. Tangu mwanzo miaka 9 hamjabadilisha magari. Hata mtu binafsi tu gari la miaka 9 limeshachakaa. Lakini hili ni basi la abiria linakwenda linarudi. Miaka 9 hamjawahi kubadilisha gari. Hata ungelikuwa ni wewe miaka 9 nguo hiyo hiyo. Hiyo nguo itakuwa na uhalali wa kuvaliwa kweli? Zitakuwa na viraka vitupu. Sasa hawa ni Watanzania wanaopanda magari, wanaopaswa baadaye kuja kumpigia Rais Samia kura za kumchagua tena. Halafu leo ninyi mnasabotage juhudi hizo za kisiasa, juhudi za kiuongozi, juhudi katika kutoa service za Watanzania.
Samahani mkuu.
Hii haiwezekani.
Samahani kwa
Na ndio maana kama mtakuwekwa tena katika wale ambao tumewachagua, kama mtawepo tena kwenye hizi barabara, nitapropose msipatikane kwenye hizi barabara kubwa. Kwa sababu mmeaminika miaka 9 na hamjafanya chochote. Watu wanalalamika kila mahali tu.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam huyo Albert Chalamila akitoa moyoni kwa niaba ya serikali jana alipotembelea kwenye kituo cha Kimara kwenye mradi huu wa mabasi yaendayo kwa haraka Dar es Salaam. Sasa nilianza kwa kukwambia kila unayekutana naye na kuzungumza naye ana ujumbe wako. Inawezekana kukuonya, kukuelekeza, kukusifia, lakini tu ana ujumbe wako.
Kwa kweli. Ndio.
Sasa kwa namna gani unagundua ujumbe huu ni wako? Ni wewe kwa kuwa na utayari wa kuupokea.
Kwa kweli. Kwa kweli kabisa kabisa.
Sasa hii kwa Dar es Salaam imekuwa ya kipekee zaidi. Kwa sababu ujumbe kwa watu wa DART, unajua DART kwa watu wanachanganya, kuna DART na UDART.
Na UDART.
DART ni wakala wa serikali. UDART ndo watoa huduma sasa kampuni ya watoa huduma kwenye Sasa ile UDART ndo inayolalamikiwa.
Ndio.
Wale ndo watoa huduma wenyewe.
Okay.
Na nilikwambia hapa Dar es Salaam ina upekee. Sio rahisi kumuona mtu akisafirishwa kuja kuzikwa Dar es Salaam.
Kwa kweli. Watu hawachukui magari mikoani kuja kuzikia da.
Huwezi kusikia mtu anasafirishwa kuja kuzikwa.
Japokuwa da nao makaburi yanajaa.
Kaburi hapo, lakini sasa wewe sikia huko amefariki, tunaenda tunamsafirisha kuelekea Dar es Salaam kuzikwa hapo.
Kwenye usafiri wasafirishi mara nyingi.
Unaweza kumsikia mtu anasafirishwa kule.
Mikoani huko makaburi ya jejela watu wasafirishwa sana.
Nakwambia hapa hamna wenyeji.
Ya kweli mji una wenyeji.
Wenyeji wamekimbia hapo.
Kwa
Cheza ngoma. Sasa kwa upekee wa jiji hili, serikali sasa imekuja na mpango kupitia wakala wa mabasi yaendayo haraka maana DART. Imetangaza maboresho ya huduma ya usafiri wa mabasi ya mwendokasi kwa Dar es Salaam na kuanza mchakato ambao sasa utaanza kuwaondoa wale watoa huduma wa zamani katika zile njia kuu. Sasa watoa huduma wa zamani ndo hao UDART.
Okay. UDART ambao wanaonekana fanya mahujuma.
Jana Chalamila umemsikia hapo. Ambia bwana hii mnamhujumu mkuu wa nchi. Hii huduma hii mitusi yote inarudi kwa serikali.
Maana mpiga kura anavokatiza pale kwenye dirisha pale, unajua anakatiza huku
Akitoka hapo. Kwani hapo kinaanza chama, kinatajwa chama, anatajwa serikali.
Haya mambo haya.
Mbia. Kumbe UDART.
Ila kweli unajua, yani haya mambo ya kuwa makini sana. Unajua unagusa sekta nyeti.
Inatoa huduma kwa jamii.
Kwa taarifa yako, katika migomo yote iliyowahi kutokea nchini, mgomo pekee uliowahi kutikisa na kusababisha sintofahamu ni mgomo wa wasafirishaji. Makondakta waligomaga hapa miaka kadhaa nyuma. Enzi hizo waziri wa ardhi alikuwa Mheshimiwa Mama Kabaka kama sikosei. Bwana alienda mpaka Mheshimiwa Mbowe pale Ubungo, enzi hizo Ubungo stand, mpaka Mheshimiwa Kova. Ilikuwa hungry hungry.
Ufiki popote.
Ilikuwa balaa, ilikuwa balaa.
Mambo kuturudisha kwa wana wa Israeli kutembea miaka 40 jangwani. Huwezi kutembea hapa mpaka Gongo la Mboto.
Kwa hiyo
Kwa hiyo sasa ni mpango ambao serikali imetangaza kwamba itachukua hatua ikiwemo kuwatathmini tena watoa huduma hawa hususan ambao wamepewa njia kuu za kufanyaje, za kuzihudumia katika mradi huo.
Sawa sawa.
Kumbuka kwamba maboresho yamefanywa ikiwemo kushirikisha sekta binafsi katika usafiri huu wa mabasi yaendayo kwa haraka. Na tunatarajia makubwa kwenye usafiri huu sasa.
Kwenye hiyo nani? Sawa sawa.
Sasa DART walikumbuka, nakumbuka waliwahi kupewa bwana, hakikisheni mnapata mwekezaji sekta binafsi, na nakumbuka ilikuwa ni Machi 21 mwaka jana, wakati ule Waziri Mchengerwa aliniambia jamani, hebu hakikisheni mnapata na aliwapa mpaka mwezi wa 10 mwaka 2024.
Mwekezaji.
Na bahati nzuri walipata mapema sana, na watu wengi walikuwa wanaonyesha nia kuwekeza katika usafiri huu. Sasa kwa mara ya kwanza ni ushirikiano kati ya serikali na sekta binafsi
Sasa PPP.
katika uwekezaji huu kuhakikisha kwamba huduma hii inaboreshwa na kuwa ya kisasa zaidi. Na of course tayari tumeona taarifa nyingi kuhusu DART. Taarifa nyingi kuhusu DART. Sasa hawa watu wa huduma ambao kwa sasa ni UDART, kwa mkoa jana wakaambia bwana, tutawaangalia. Tutaangalia. Ikiwezekana labda tutapunguzia majukumu kidogo. Tutasimamia barabara ambazo labda hazina purukushani nyingi kama ilivyo sasa barabara kuu ya Morogoro. Hii imeshawashinda hii.
Sasa
Washinda.
basi tutarejea kuja kusikiliza hiyo.
Na tukirejea hapa tutarudi kwa ajili ya maoni pia ya wadau wengine ambao tumezungumza nao ikiwemo wananchi kuhusiana na mpango huu wa serikali kuweka uwekezaji binafsi kwenye usafiri huu wa UDART.
Sawa sawa.
Usitoke, usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
Local promo deal ya wiki hii ni kutoka Woiso Original Products Company. Ni wauzaji wa malighafi za sofa, hasa vitambaa vya kisasa imara na vya kudumu. Ni vya ubora wa juu, havififii, havichubuki, havinyonyoki na havichuji rangi. Vina mvuto wa kipekee na vinapumua vizuri bila kusababisha jasho na miwasho. Makao makuu ni Kunduchi B, Salasala Road, na wana matawi nchi nzima. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0677 38 90 88 au tutafute kupitia website yetu www.wisoproducts.com.
Dakika 120 za kisport zilizoshika viwanjani siku nzima.
Shindana siku zote na mamlaka, utakuja utaumia.
Simba hata akicheza na wagonjwa kutoka Muhimbili, mimi nitashangilia tu wagonjwa.
Hii mechi imechezwa mwezi wa Ramadhani, majini yamelala, kila kitu hakipo. Kila mwaka wanatukwepa Ramadhani. Sisi tunaomba Mungu tu, Mwenyezi Mungu tuletee mechi mwezi wa Ramadhani. Nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu utupe nini sisi?
Mbungi itaanza kupigwa viwanja vya nyumbani kwenye gridi ya taifa.
Hawana hela ya kumlipa Kibu. Kibu ndo the most expensive local player. Kibu Dennis ana mshahara mkubwa vibaya mno. Kaka, Simba ni hatari.
Tuliwajaza wala safari wakatoka juu juu. Mahela kibao.
Rastafari acheze Yanga kweli? Yaani Yanga
Bila kusahau uchambuzi wa wafalme wa michezo ndani ya viwanja vya mbele.
Max Verstappen for the first time ever is champion of
Kwa taarifa na uchambuzi wote wa michezo, usikose kusikiliza Kipenga kila siku ya Jumatatu mpaka Jumapili kuanzia saa 1 usiku mpaka 3 kamili usiku ndani ya EastAfricaRadio.
We got the DJs.
The legend in charge.
45 King.
Still running the game, still.
Bad news. 45.
45.
Party people.
In the mix. In the mix with His Majesty.
You say I'm nothing without you, but I'm nothing with you.
The king is in the mix.
The legend in charge.
In this business of rap.
Go ahead. You niggas talk crime, but you scared of jail.
45.
45 King.
45 King. Why you standing there, man? You can't touch this.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha. Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
Karibu tena, tumerejea Super Breakfast EastAfricaRadio, 12 na dakika 47 na sekunde 47, 48, 49, 50. Muda ndo urudi nyuma. Ehe.
Tupo kwenye lenzi tukimulika darts. Usafiri wa mabasi yaendayo kwa haraka jijini Dar es Salaam.
Ndio.
Na kampuni yake ya watoa huduma ya UDART.
Kuna klipu moja. Kuna klipu moja ilikuwa inaonyesha ndani ya UDART bwana, bibi mmoja amekanyagwa mpaka akasema Yesu nisaidie, ya wananikanyaga mimi. Mambo ni mengi humo ndani.
Kaka.
Unajua pia viongozi wetu wangekuwa kuna sera ya kuwafanya wawe wanapanda hizi UDART ama daladala. Unajua ukijua kitu unafanya nini, unakivaa hata kukielezea kama ni bungeni, kama mkuu wa mkoa alivyoelezea hivi, yani unaona kama SGR Viongozi wote wanapanda SGR.
Wanapanda.
Kwa kuielezea SGR na nani yake. Sasa hizi UDART viongozi inabidi wawekwe kama mawaziri washikilie bomba.
Kwenye SGR yenyewe kule wanaona wanakaa VIP. Kwa hata maelezo ya VIP.
Okay.
Bwana, sasa tumezungumza na wananchi baada ya serikali kutangaza mpango huu wa uwekezaji kuhusisha sekta binafsi katika usafiri huu wa mwendo kasi.
Okay.
Tusikilize kidogo.
Lenzi.
Hii plani ni nzuri sana. Tena mimi naisifu sana hii serikali.
Unaipongeza serikali.
Sana, yani kwa hichi kitu, kwa hili wazo.
Hili la kwamba
bado mimi naongea kwamba hili ni wazo. Yaani bado Bado halijaanza kutekelezwa.
ni wazo.
Yaani hata nisikilize sasa nikwambie. Tunafahamu hii kauli ya pago na paguzi tunafahamu Hili ni wazo. Na ukiangalia vizuri hapo mkataba
hii sekta binafsi kuendesha mwendo kasi.
Yaani safi.
Ila bado ni wazo.
Hii ni safi. So wamesema mkataba miaka 12.
Miaka 12.
Mimi naona miaka 12 ni mingi sana.
Mingi sana.
Wangempata trial ya miaka 2. Ili serikali iangalie, je, huyu mtu tulimpa ni sahihi?
Huyu wa sekta binafsi huyu asituletee masiala. Sisi wananchi tunataka jambo linyooke ujue.
Ndio.
Mambo kuleta sijui ujanja ujanja, analetwa mtu ana magari yake kama alivyosema 110, 110.
Hii plani ni nzuri sana.
Anaanza kazi
Tena mimi naisifu sana hii serikali.
Unaipongeza serikali.
Sana, yani kwa hichi kitu, kwa hili wazo.
Hili la kwamba
bado mimi naongea kwamba hili ni wazo. Hani bado Bado halijaanza kutekelezwa.
ni wazo.
Yaani hata nisikilize sasa nikwambie. Tunafahamu hii kauli ya pago na paguzi tunafahamu Hili ni wazo. Na ukiangalia vizuri hapo mkataba ni
hii sekta binafsi kuendesha mwendo kasi.
Yaani safi.
Ila bado ni wazo.
Yaani safi. So wamesema mkataba miaka 12.
Miaka 12.
Mimi naona miaka 12 ni mingi sana.
Mingi sana.
Wangempata trial ya miaka 2. Ili serikali iangalie, je, huyu mtu tulimpa ni sahihi?
Huyu wa sekta binafsi huyu asituletee masiala. Sisi wananchi tunataka jambo linyooke ujue.
Ndio.
Mambo kuleta sijui ujanja ujanja, analetwa mtu ana magari yake kama alivyosema 110, 110 hapo wakati anaanza kazi anakuwa mapya. Huko mbele ya safari kuna mengine ataharibika. Ndio anarudi pale pale anakuwa 70 na 50.
Tunaomba kama walivyoingia mkataba na huyu mwekezaji, wajaribu kumsimamia kwa 100%. Wamsimamie kwa 100%.
Jambo ni jema.
Jambo ni jema.
Lakini usimamizi
Walikoupeleka inaweza ikawa ahueni kwetu sisi.
Haya sawa. Basi tuhitimishe hivyo bwana. Hapo tumekubaliana. Au?
Kubaliana nini?
Haya basi.
Mtangazaji, hapa hakuna kukubaliana juu ya hii serikali. Yaani hii tunakubaliana kwamba kwa jinsi wameleta mradi huo.
Mradi.
Tumekubaliana kwamba ni sahihi.
Si ndio
sasa bado hatuwezi kukubaliana kwamba tayari mradi mpaka uanze. Ndio tunasema sasa hongera serikali, tunaipa hongera serikali.
Tumekubaliana lakini
tunachokisifia hapa ni mikataba.
Kwamba kuna mkataba na kampuni binafsi.
Lakini utendaji wenyewe Bado.
tunasubiria. Haya sawa.
Mimi ninachokiona pamoja serikali waingie mkataba ya sekta binafsi, aingie na nani? Mimi ninachokiona lawama itaenda tu kwa serikali. Na mimi ukiniambia serikali hawawezi kusimamia, mimi nakataa. Serikali ina vyombo vikubwa sana na ina ubavu wa kusimamia. Sema tunafanya kazi kwa mazoea. Tunamweka mtu nafasi kwa sababu ndugu yangu huyu nilisoma naye ndio hiyo shida, lakini wako watu wakipewa ile nafasi wanaosimamia na magari watu magari atakuja Tegeta hapa watu
Chochote kile.
Kwenye 100,000?
Kwenye 100,000 yani kama zawadi, alafu change bakiwa nayo. Wewe utanunulia nini shewa?
Mimi wewe, kwa kuwa wewe mwanangu sana. Sawa. Mimi nitakununulia supu.
Kaka utatumia kitita cha 2000. Kuna chuma moja amesema itanunulia sigara ya 100. Ile bakiwa na change.
Oh. Bana, sasa speaking of this thing bana, tunaomba wasanii watokee kuhusiana na kama haya maishu ya barabarani, maishu ya mwendokasi. Tukipata watu ambao